Bunge la kaunti ya Meru limepitisha sheria ya kutoruhusu ngamia kutoka kaunti zinazopakana na Meru haswa Isiolo kuingia Meru.
Hii ni kuambatana na agizo lililotolewa na Gavana Kiraitu Murungi baada ya uvamizi katika eneo la Moronkoro ambapo watu 7 walifariki.
Wafugaji waliofika bungeni kusikiza mjadala wa sheria hiyo wamekiri kuwa mifugo kutoka kaunti ya Isiolo wamerejea tena kwenye mashamba yao na huenda ikawa hatari zaidi ikizingatiwa kuwa kaunti ya Isiolo inakabiliwa na ukame.
Kwa sasa machifu kutoka maeneo hayo ya Tigania wanalazimika kushinda mashambani kulinda mimea yao.
Assembly of Meru has passed a very important motion that bars the camels which have been coming from the neighboring counties, Isiolo and Samburu, from coming to the Meru land anymore. We know that some of the criminals who've been killing our people have been masquerading as camel herders.
Kama wakati huu sasa ng'ombe zimeenda, iko ng'ombe mingi sana zimeenda. Saa hii tunaongea hapa asiyapatikana, na wakienda huko wanaambiwa ongojeeni wazee waende wakatafutie nyinyi ng'ombe. Hiyo ni kuonyesha iko mahali hapa Kenya serikali inaogopa kukanyanga.
Ile kambi zimejengwa huko na First Governor Munya, siweko maaskari wa kutosha ili watu wasiingilie huko na bunduki vijana wapewe. Tunajua wale vijana jemedari wale wako na nguvu wanajua mambo ya kichaka.
So the 20 million that we set aside, there must be structures from the county government before bringing the budget to show how will the money be used, for what purpose, what is the policy guidelines in the use of this money.